Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, na kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni kipindi ambacho kinaitwa Si Ustaarabu, na mnakuwa na mimi mtangazaji wenu ambaye naitwa Asnati. Leo tutaongelea mada ya makonda wa daladala. Makonda wa daladala bwana, baadhi yenu mnakuwa si wastaarabu. Unakuta konda kwenye kumpandisha abiria anampandisha sehemu yoyote, lakini kwenye kushuka anataka mpaka kuwa kuna kituo. Yaani kituoni yeye ndo anashusha, lakini kwenye kumpandisha abiria anampandisha sehemu yoyote ile. Huu sio ustaarabu. Umeona? Kwa sababu mimi nishaona sio mara moja, sio mara mbili. Unaweza kumwambia konda nishushe hapa, akakwambia hapa hamna kituo. Ila kwenye kukupandisha anakupandisha. Konda unaweza ukawa unaingia unashuka, yani yeye kakaa mlangoni. Yani hata kushuka kwako mnashuka kwa shida, yani kakaa tu pale mlangoni hana habari. Lakini kwenye kupanda anaweza akashuka chini kabisa akakupisha, yani upande kama rahisi vile. Sasa mimi nashindaga kuelewa, kwa maana abiria anapoingia kwenye gari anakuwa ndo mtu mzuri. Lakini kitendo cha kusema ashuke ndo tatizo linapoanziaga. Mimi hapo nashindwa kuelewa. Eh? Au hujawahi kuiona hii?
Yaani Dasnati, yaani makonda wana tabia mbaya sana.
Nashukuru sana.
Tena hasa akishapokea nauli. Yaani atakupakiza vizuri tena kwa kukubembeleza, mama ingia ingia. Ukishaingia ukishachukua nauli tu. Yaani hapo konda hana thamani na wewe tena. Inafikia hatua yaani hata unamwambia mimi nashuka sehemu fulani siipajui. Yaani anaweza akakupitisha hata kupitisha kisa gari nyingine ipo nyuma, wenyewe wanakuambia mchawi nyuma anakuja. Yaani wanakupitisha stendi, alafu ukiangalia wewe labda ndo unaenda kwa kuelekezwa tu sehemu hujui.
Sehemu huijui. Ina maana pale wanachokifanya wao wanafanya kukimbizana.
Wanafanya kukimbizana, yaani wanakupotezea na ule mbali washachukua. Yaani makonda tabia hiyo wanayo sana, baadhi ya makonda.
Na ni kweli, kwa sababu kuna baadhi ya mtu mwingine kweli sehemu anakuwa haijui kweli, kwa sababu unakuta namba ukipanda gari mwambie konda akushushe sehemu fulani, si ndio? Unakuta sasa ni kweli ile eneo wewe ni mgeni, hujawahi kufika hata siku moja.
Ni mgeni hujui. Unataka kushuka Mikumi, unashtukia kwa kushusha njia panda Machimbo.
Ehe.
Haya, unapajua utarudi vipi? Uelewi, na ndio una nauli tu ile ile ya kuendea.
Uwezi. Na ukimwambia hapo ni ubishi, ni ukali.
Hakujibu. Yaani hakuelewi, ndio kwanza anapiga gari yake, wanaondoka, wanaanza na safari.
Jamani, huo sio ustaarabu. Huo sio ustaarabu. Makonda baadhi yenu msio mnafanya mambo ambayo yanakuwa sio mazuri. Mheshimu abiria wako kwa sababu anakuletea riziki. Haiwezekani muda wa kupanda mtu awe mtu, na maana ukishachukua hela unamuona mtu kama vile hana akili. Kwa sababu kweli kuna mtu mwingine anakuwa anakuja sehemu haijui, anategemea maelekezo yako wewe. Kwanza unaweza kumuuliza konda hapa wapi? Ina maana wewe kusoma hujui. Sasa hiyo inaingia vipi?
Anakuja konda anakuita, anakuambia unamwambia mimi nashuka sehemu fulani. Ile sehemu uifahamu? Gari ishapita, unamsikia labda abiria mwenzio. Tulikuwa unashuka sehemu fulani. Mbona konda ushapita? Anakujibu konda, ulilala. Wakati nilishakuambia mapema kwamba sipajui. Lakini konda hivi unatakiwa utangaze kituo.
Ina maana itakiwa utangaze. Na kama mtu alishakwambia ile sehemu haijui, ina maana unachokuwa kifanya, bwana kuna abiria aliniambia anashuka sehemu fulani.
Sehemu fulani.
Hata kama ungekuwa umesinzia umelala, ina maana lazima wewe ushtuke. Ina maana huo sio ustaarabu.
Kweli kabisa.
Halafu ukiachana na hiyo, kuna baadhi ya makonda, jamani, makonda mnakuwa wachafu sana.
Sana. Tena hili Dasnati wala sio la kulifumbia macho.
Makonda mnakuwa wachafu, unamkuta konda amevaa tisheti.
Ananuka jasho.
Yaani mpaka mtu unashindwa mtu unajikuta unapiga chafya kwenye gari. Mimi naomba kuuliza kitu kimoja. Kwani wanakuwaga na shida gani? Kwa nini 100% ya makonda wanakuwa wachafu? Sio wote.
Ila
Baadhi ya makonda hao kwa nini wanakuwa wachafu?
na sielewi, na kati serikali imewashonia suti. Lakini ile suti inachukuliwa ile ile ndo wanafutia kioo. Hivi kweli ustaarabu?
Ehe. Sio ustaarabu. Kama wewe unajua, kwa sababu zile sare unakuta wanakuaga na tisheti, Wanakuwa labda na yale makoti yao. Una uwezo wa kufua hii leo, kesho ukaivaa, kesho kutwa ukavaa nyingine. Lakini mtu wewe konda unakuwa ni mchafu kiasi kwamba mpaka vitoto vikiingia kwenye gari vinapata mafua. Madereva wanakuwaga sio sana. Yaani 100% wanakuwaga ni makonda. Sijajua tatizo linakuwa ni nini. Kwa nini makonda mnakuwa wachafu sana jamani? Hebu tuweni wastaarabu. Huo sio ustaarabu. Inatakiwa mtu uingie kwenye kazi, ujue kazi ni kazi.
Ile ni kazi yako, unatakiwa uipende kazi yako, lakini mtu hata ajali kwamba hii ni uniform ya kazini wala nini, yeye anageuza kama ile tambara la deki. Yeye mradi akiokota kaitia mwilini, anawahi pesa.
Huo sio ustaarabu. Unatakiwa konda uwe msafi. Unaoga, unapendeza, unajipulizia perfume. Yaani unakuwa smart, yani kwenye gari unakuwa kama vile tu yani upo kwenye kazi nyingine. Yaani ndio maana sasa watu wengi wanadharau makonda. Utasikia hata kama hivi hujawahi kusikia ile mtu nimeolewa lakini mume wangu konda wa daladala.
Yaani anaweka lakini, anaweka neno lakini.
Konda wa daladala Na tayari kama wamekaa wawili watatu hapo lazima wabonyezane. Konda wa daladala.
Kaona nakwenda daladala. Na kati sawa na kazi zingine tu.
Kutokana na wao wanavyojiweka. Yaani sio shida nini wao wanavyojiweka, kwa sababu kama mshahara anapata kama kawaida, riziki wanapata. Tayari kutokana makonda walivyo na wanavyojiweka, tayari mtu anaona kama vile kapata mtu wa ajabu.
Ndio maana wanadharau. Kweli.
Eti mume konda wa daladala. Jamani, huo sio ustaarabu. Sio ustaarabu. Inatakiwa makonda tujirekebishe. Baadhi yetu tujirekebishe, tuwe wasafi jamani. Uwe upendeze, unachana nywele zako, unanukia vizuri, uwe kwenye kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine, kwa sababu tayari mnawakera watu wengine. Mnawakera hasa abiria, mnawakera abiria wengine. Hasa hiyo inakuwa sio ustaarabu. Na hata abiria pia, kuna baadhi ya abiria jamani, mna tabia za ajabu kwenye magari. Unakuta abiria kanyanyua mkono kashika, ndo kashika lile bomba lile. Sasa ndo tumejaa hapo kwenye daladala. Alafu kuna deka advertise kakupigia singlendi. Fanya kama unaona simalizii. Yaani kiasi kwamba wewe ukinyanyua kichwa unarudisha.
Jasho lote linaishia mwilini mwako.
Jasho na shamuli kwa hiyo harufu inayotoka hapo umeiona.
Harufu.
Umetoka nyumbani kwako na kisinglendi chako.
Unashindwa kuvaa nguo ambayo kujistiri kwa watu. Unavaa nguo yani makwapa yote yako wazi, halafu sasa haya makwapa yenyewe hujayafanyia usafi. Huo kweli ni ustaarabu kweli?
Huo unakuwa sio ustaarabu, kwa sababu daladala ni chombo cha abiria watu wengi sana ambao wanakuwa kwenye daladala. Alafu kuna watu ambao wengine wana allergy wapo kwenye daladala. Jamani, abiria wenzetu asilimia nyingi mnakuwa jamani, na nyinyi mnakuwa wachafu sana. Mnakuwa sio wastaarabu kwenye magari. Mtu unaingia kwenye daladala umechafuka, utasema sijui umetoka wapi. Hata kuoga hujaoga, unanuka harufu ya ajabu. Yeye inafika kipindi mtu yani pua umeiweka juu mpaka unafika nyumbani. Jamani, huo sio ustaarabu jamani. Tuweni wasafi. Sasa unakuta sasa kuna abiria mwingine yupo kwenye daladala ameanza kuongea na simu kuanzia Kariakoo, anaongea na simu mpaka hiyo gari inafika Mwenge, yeye anaongea na simu. Anachokiongea kieleweki, ni kelele daladala nzima. Tena ikiwezekana anaongea Kilugha. Nyie wote hamuelewi anachokiongea, anaongea Kilugha. Sio ustaarabu. Halafu kuna ukiachana na hao, kuna wengine unakuta wanapiga stori kwenye daladala mpaka siri zao za nyumbani. Yaani mimi nilishakwambia.
Ya tena ni wengi Dasnasi. Hao ni wengi sana. Utakuta mtu ameingia katika gari anaanzisha stori zingine tena ni za matusi. Alafu ajui mle wamepanda na watoto. Anaongea yani mada yani haleti hata heshima mbele za watoto.
Gari zima anasikika yeye. Sasa ona hapo hapo. Konda anakuja na mdai nauli yake, anajifanya msikii tu. Yaani anajifanya mpaka stori zimemchanganya mpaka anafikia hatua anakuja kugombana na Makonda.
Stori zimemchanganya.
Konda anaambia kwani dada nakudai vipi? Kwani mimi nilitaka nipande kule? Sio ustaarabu, yeye naye ana kazi zake. Kwamba anatakiwa achukue nauli, aendelee kusikiliza wengine, akae muda wote anakuangalia wewe.
Na kwenye daladala mpo wangapi? Wote wakusema ashike simu aanze kuongea kama wewe, anafanyaje?
Umeona?
Huo sio ustaarabu. Na kuna stori za kuongea kwenye daladala. Hasa inafika kipindi mimi nilishamwambia, mimi nikamwambia kabisa, mimi hela yangu anilipe. Mimi asiponirudishia, mimi hata kumloga nitamloga. Upo kwenye gari jamani, kweli huo ni ustaarabu?
Sio staarabu.
Huo sio ustaarabu jamani.